Unajua unatakiwa kwenda kwenye maombi lakini hauendi.
Yes.
Unajua unatakiwa kuhudhuria ibada lakini hauhudhurii. Unajua unatakiwa kusoma Biblia lakini usome Biblia. Alafu eti siku limekupata la kukupata. Mungu anakusaidia pale ambapo hujui.
Amen.
Lakini Mungu amsaidii mtu anayejua.
Amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mungu anamsaidiaga mtu anayejua, asiyejua.
Amen.
Amsaidii mtu anayejua.
Amen.
Unajua unatakiwa kuomba au uombi. Unajua unatakiwa kwenda kanisani au uendi kanisani. Unajua unatakiwa kuhudhuria ibada au hudhurii ibada. Unajua unatakiwa kusoma Biblia usome Biblia. Unajua unatakiwa kufanya maombi ya vita ufanye vita. Ehe. What next? Likitokea la kutokea unakauka nalo. So ukiona hata umetabiriwa kwamba funga hata siku 3, omba siku 7, kula, ujue maanake ni upendo wa Mungu.
Amen. Oh yes.
God shows love.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki sana. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Wangapi wako tayari kuzipinga ila za shetani?
Amen.
Wangapi wako tayari kuzipinga ila za shetani mpaka kieleweke?
Amen.
Yes.
Amen.
Shetani anatakiwa apingwe.
Amen.
Wangapi washawahi kufuga mbwa? Nyosha mikono yako juu. Ushawahi kufuga mbwa? Wangapi washawahi kufuga mbwa kwenye maisha? Au washawahi kufuga mbwa? Nyosha mkono wako juu. Ushawahi kufuga mbwa? Vizuri. Au wangapi walishawahi kuwa na mbwa nyumbani kwao? Mbwa yuko hivi. Mbwa yuko hivi. Mbwa usipompa command, kuna siku ataingia nawe mpaka kanisani.
Yes. Amen.
Haujanielewa?
Yes. Amen.
Kuna siku mbwa atakulilia kama mtoto anataka kwenda nawe kazini. Haujanielewa? Yaani mbwa usipompa commandment, yaani mbwa hatakiwi kumbembeleza, mbwa anatakiwa apewe commandment.
Yes. Amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Oh yes.
Oh yes.
Usipompa commandment mbwa, kuna siku ataingia nawe kanisani.
Amen.
Yes.
Kwa ikitokea mbwa anaingia nawe kanisani, ukimwambia mbwa geuka, rudi nyumbani, rudi nyumbani, katakuwa kanafanya fanya kamkia, katafanya mkia. Lakini mbwa ukimwambia toka, kanakunja mkia, kanakunjia kwenye tumbo, kanakimbia nduki.
Yes. Amen. Yes.
Ndivyo alivyo shetani.
Oh yes.
Yes. Oh yes.
Amen.
Shetani anafahamu neno moja tu, kwa jina la Yesu toka kwenye
Oh yes.
Oh yes.
maisha yangu. Kwa jina la Yesu toka kwa watoto wangu.
Amen.
Kwa jina la Yesu toka kwenye uchumi wangu.
Oh yes.
Am I talking something here?
Amen.
Yeah.
Anafahamu neno moja tu.
Oh yes, Papa.
Sasa kuna watu wanamchekea shetani kiasi kwamba akienda kujisaidia anaenda nao. Wanaingia nao mpaka chumba cha kulala.
Amen.
Shetani, wewe unafikiri mandoto mabaya unayaota wapi? Si kwenye chumba chako. Maana nani ameingia naye chumbani? Haleluya.
Amen.
Unashangaa shetani anaenda naye sokoni. Eh? Unasikia dada? Yaani shetani anaenda naye mpaka sokoni, ndio maana kila saa pss, pss, pss.
Oh Jesus.
Unafikiri ni nini hiyo?
Thank you.
Shetani ameenda naye sokoni.
Oh yes.
Yaani shetani anatembea na kijana kiasi kwamba kijana akiona mdada macho yanakosa ushirikiano.
Amen. Yes, Papa.
Kama ya kinyonga.
Amen.
Shetani.
Yes.
Sema tunamkataa.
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 Sema tunamkataa.
Tunamkataa. Amen.
Shetani unatakiwa umkemee kwa watoto wako, mkemee.
Amen.
Usiguse watoto wangu.
Amen.
Usiguse maisha yangu.
Amen.
Kila mtu amenielewa hapa, ameshanielewa. Haleluya.
Amen.
Sasa tuandike somo sasa. Andika upinzani wa kichawi. Andika upinzani wa kichawi. Wachawi hawajajua kwamba leo nafundisha somo hili.
Amen.
Sema upinzani wa kichawi.
Upinzani wa kichawi.
Sema tena.
Upinzani wa kichawi.
Sema tena.
Upinzani wa kichawi.
Sema upinzani wa kichawi.
Upinzani wa kichawi.
Kuna watu wanajiuliza tena, somo ni somo tena? Biblia ndio ni somo.
Amen.
Utaigenoaje? Biblia imeandika neno uchawi kwenye Biblia mara 20. Na mchawi imeandikwa mara 8, ikatokea mchawi mara 8. Sijaangalia kuloga imeandikwa mara ngapi. Lakini uchawi upo. Sasa kumbuka somo langu linaitwa upinzani wa kichawi. Nini maana ya upinzani? Nini maana ya upinzani? Upinzani maana yake ni mashindano, ni kushindana.
Amen.
Ni kuwa kinyume cha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upinzani maana yake ni kushindana au kuwa kinyume cha. Haleluya.
Amen.
Sema upinzani wa kichawi.
Upinzani wa kichawi.
Kuwa kinyume cha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini. Hapa duniani kwenye maisha tunayoishi, upinzani mkubwa unatoka kwa wachawi.
Amen.
Either unajua ama hujui.
Amen.